Kwa vyote hivi umetenda.
Heshima, utukufu,
Utukufu vyote twakupa wewe.
wastahili
Heshima, wastahili shukurani,
wastahili
wastahili utukufu, vyote twakupa, wastahili, wastahili heshima, wastahili shukurani, wastahili utukufu, vyote twakupa,
wewe, wastahili Bwana Yesu, wastahili wastahili utukufu, we Baba, wastahili we Baba,
wastahili heshima, wastahili shukurani, wastahili utukufu, vyote twakupa wewe. Heshima, utukufu, vyote twakupa wewe. Heshima, utukufu, vyote twakupa. Heshima, heshima, utukufu, vyote, vyote twakupa. Heshima, heshima, shane makatosketeria rapakoshata yadamando robosiketa shane repokorabashakata shani na manto ekesieri ya makata. Pokea utukufu kutoka kwenye kiti chako cha enzi.
twakupa wewe.
Hakuna mwingine amestahili kupokea utukufu huu. Hata siku ya leo, e Mungu, tunapoadhimisha ule mwanzo mkubwa ambao ulianza na sisi na namna ulivyotembea na sisi, tunasema tena kwa mara nyingine, heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako, enzi ni ya kwako, mamlaka ni ya kwako, shukurani ni za kwako. Umetenda mambo makuu namna hii. Pokea utukufu na heshima, pokea shukurani kutokea kwenye madhabahu ya Kipunguni. Pokea utukufu na heshima, pokea shukurani, pokea utukufu na heshima, pokea shukurani. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, anayetenda mambo ya ajabu namna hii. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Shatariadabakatoria rapakoshakata. Kama moyo wako unamwadhimisha Bwana, mwadhimishe Bwana kama vile Mariamu alivyosema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana anayetenda mambo makuu, anayetukumbuka katika unyonge wetu. Moyo wangu namwadhimisha Bwana, mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana, yeye mwenye nguvu zote, yeye mwenye uwezo wote, yeye mwenye mamlaka, yeye astahilie heshima, astahilie ibada yetu. Tunakuabudu peke yako, wewe mwenye nguvu zote, tunakuabudu peke yako, utendaye mambo makuu na ya ajabu. Hatuachi kushangaa juu ya uwezo na nguvu zako, hatuachi kushangaa juu ya mamlaka yako, hatuachi kushangaa juu ya neema na kibali ulichokiachilia Kipunguni. Shata yaman koraba shata yadaman araba shata yadaman. Mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana, dakika tu hizi chache, mwadhimishe tu Bwana. Shadedebosieteredebokoriadama rato bakatosketeriamande repokorabashakata. Pokea dhabihu ya shukurani, pokea harufu ya manukato kutokea kwenye madhabahu ya Kipunguni. The sweet fragrance, the sweet fragrance, the sweet fragrance, the sweet aroma, the sweet aroma kutoka kwenye madhabahu ya Kipunguni. Pokea e Bwana, pokea e Bwana, pokea e Bwana, pokea e Bwana. Mioyo yetu imefunguka kukuadhimisha kutokea kwenye vilindi vya mioyo yetu. Hatutanyamazishwa na mtu juu ya shukurani tulizo nazo kwako. Hatutanyamazishwa na mtu, hatutanyamazishwa na miungu juu ya shukurani tulizo nazo kwako. Shanderepoko rapako shakata arekatoria manto repokoria mando repakoshanda. Pokea utukufu kutokea kwenye madhabahu ya Kipunguni. Pokea utukufu, pokea utukufu peke yako.
Wewe wastahili,
Pokea utukufu e Mungu.
Heshima zina wewe Bwana wa mabwana, tunakupa wewe Mfalme, wewe Bwana unayefanya zaidi ya tuomba.
Pokea utukufu peke yako. Yes Lord. Yes Lord.
Oh Baba, Baba,
Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord.
heshima,
Fungua tu kinywa chako dakika hizi chache, fungua tu kinywa chako. Shata pakata. Moravian ni kanisa la waombaji, na Moravian Kipunguni ni kanisa la wana maombi, na ni kanisa la wana maombi. Shata gadaba shanderepa kosiketeria ma karepa koshakataria naman erapa koria manto erepo koshakataria naman repa koshakata. Ni kanisa la wana maombi, kanisa la Moravian Kipunguni ni kanisa la waombaji. Usikae kimya, fungua kinywa chako. Usikae kimya, fungua kinywa chako. Usikae kimya, fungua kinywa chako. Shatariadama ratapakatoria rapakoshakata rekoria bashande repokoria manto. Fungua kinywa chako, mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana kwa dakika hizi chache, mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana. Shande repako rapako sheketoria man repako shande repakata rekotoria manto shande repeketo rapakatoria manto repako. Wako wapi wanawake wanaoweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyoyafanya? Wanawake wa Kipunguni wako wapi wanaoweza kumshukuru Mungu kutoka kwenye vilindi vya mioyo yao? Kutoka kwenye vilindi vya mioyo yao wako wapi? Wako wapi wa baba wa Kipunguni ambao wanajua kile kitu ambacho Mungu amefanya kwenye hii madhabahu, wanasema tumekuja kukushukuru? Wako wapi? Wako wapi vijana? Wako wapi mabinti? Mabinti wako wapi? Wako wapi vijana wa kike kwa wa kiume? Wako wapi wa baba? Shata ya manto rapakosheketo ripakoria manto repokoria manto. Acha wingu lijae na shukurani. Acha wingu la Kipunguni lijae na shukurani. Acha Tanzania ijae na shukurani kutokea kwenye madhabahu ya Kipunguni. Shando ropokoria manto repoko shakata rekatoria manto repoko shakata rendo ropokoria mando repako shakata rena manto moria bakataya. Acha wingu la Kipunguni, anga la Kipunguni lijawe na shukurani, lijawe na dhabihu za shukurani. Wingu la Kipunguni, acha anga la Kipunguni lijae na dhabihu za shukurani. Kasota bakata. Wingu lako limeshatanda mlangoni mwa hema yetu, nachosubiri wewe useme, uonge na moyo wa wingu lako limeshatanda mlangoni mwa hema. Share na mandere pakata ya chosubiri wewe wingu la shukurani limetanda kwenye madhabahu ya Kipunguni. Sharida pakata.
wingu lako
Lako limeshatanda mlangoni mwa hema
nachosubiri
nachosubiri wewe useme, uonge na moyo
Bwana,
hema mwako tu Yadamande keto. Shalina man ekorabasiadina mante keriada. Karabashatariadamandi rasuteriana rakatos keteriadamande keto. Shanina mando ropo koriabasakatariadama. Shateriadabakata. Rapakatosiedebekeriadama. Mazotabakatariadamande debegesuteriadama. Rapakatosiketeri. Maneno ya vinywa vyetu hayatoshi, e Mungu, kukushukuru juu ya wema na fadhili zako, juu ya wema na fadhili zako ambazo Mungu umeziachilia kwetu, umeziachilia kwa watoto wetu, umeziachilia kwenye familia zetu, umeziachilia kwenye ndoa zetu, umeziachilia kwenye maisha yetu, umeachilia kwenye kazi zetu. Maneno ya vinywa vyetu hayatoshi. Pokea shukurani. Shatariadabakata shandorobo seketeria manto rapokoria bashanda rabakata. Vinywa vyetu havitoshi kunena maneno ya shukurani kwako. Pokea tu hii dhabihu. Tazama mioyo yetu, pokea harufu ya manukato. Tazama mioyo yetu, pokea harufu ya manukato. Tazama mioyo yetu, pokea harufu ya manukato. Mungu, ya kwamba tunakushukuru, ya kwamba ni sisi watoto wa Kipunguni tunakushukuru. Pokea harufu ya manukato, ya kwamba ni sisi watoto wa Kipunguni tunakushukuru. Sisi pamoja na kuhani wetu Bisechera tunakushukuru wewe uliyetusaidia namna hii. E Mungu, tumeleta dhabihu za shukurani. Shata ya dama shanderebeketoria bashata ya dama. Pokea shukurani e Bwana, pokea shukurani, pokea shukurani hizi, pokea shukurani hizi. Umetuinulia na watu kutoka sehemu mbalimbali ambao hata hatukuwajua, kutoka sehemu mbalimbali, kutoka dini mbalimbali. Ni nani kama sio wewe e Bwana? Ni nani kama sio wewe? Hakuna mwanadamu anayeweza kufanya matendo makuu namna hii. Ni nani kama sio wewe, mfalme wa utukufu? Ni nani kama sio wewe, Mungu wa miungu, Mungu mwenye uweza wote na nguvu? Shataria dabakatoria rapakato siketeri rapakatoria manto repokoria bashata rekatoria mando repokoria bashata harapako. Uone wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hata watu ambao sio wasafi kama wengine anaweza akawatembelea. Sio kwamba sisi ni wasafi kuliko wengine, lakini neema yake na rehema zake, neema yake na rehema zake zimetenda yote haya, zimetenda yote haya. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu kwa ajili ya neema hii. Shanderebakata korabashata yadamani repakoshanderepaka rekotoriamanto repakoshanda repakoriamanto repokoriamando repokoshanda. Unapomshukuru Mungu kwa moyo kutokea ndani, anafanya na vitu vyako, anafanya na yale yaliyosalia kwenye maisha yako, anafanya na yale yaliyosalia kwenye maisha yako, anafanya na yale ambayo bado ulikuwa ufikiri ya kwamba atafanya. Mshukuru tu kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Shande repako rekato repoko shakataya manto repoko bashande repoko ya manto. Tumeleta kwenye madhabahu yako dhabihu ya shukurani, dhabihu ya shukurani, dhabihu ya shukurani. Tumeona tu tupozi, tufikiri, tutafakari, tukurudishia utukufu ya kwamba ni wewe umefanya, ya kwamba ni wewe umetenda. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ni wewe, ni wewe peke yako. Shadabarasiadama Shanderebeketosiadamakata Shatabakatariadama Kurabashanderebeketosketeberia Mandarabasuketebe. Ah, Shadabakate Tuku Esiadama Shadidama.
Yote twakupa wewe, wastahili,
Yes, dear. Heshima, astahili shukurani, Yesu,
wastahili heshima,
mautukufu vyote
yote twakupa wewe, wastahili heshima,
tunazitupa taji zetu kwenye kiti chako cha enzi.
wastahili,
Inawezekana kuna sifa tulipewa sisi Kipunguni. Mungu, tunavua hizo taji, tunazitupa Kwenye kiti chako cha enzi.
wastahili,
Tunavua hizo heshima, tunazitupa kwenye kiti chako cha enzi, chini ya miguu yako, ili uabudiwe wewe peke yako, ili uabudiwe wewe peke yako, ujulikane ya kwamba ni wewe umetenda, uabudiwe wewe peke yako. Tunazitupa kwenye madhabahu yako. Utukufu vyote twakupa wewe, heshima, utukufu vyote twakupa, heshima, utukufu vyote twakupa wewe, heshima, utukufu vyote twakupa.
Heshima,
Shata
heshima na utukufu pokea Yesu.
Shaderi makatosketerianama Rato sikatanda rabakatoria Shadina mandere beketosiete beketai Rakaraba shande rabakatos.
Heshima na utukufu pokea Bwana. Heshima na utukufu pokea Mfalme. Yesu, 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 Yesu. Bwana heshima
Vyote twakupa,
heshima zako
heshima, utukufu
Bwana tunakupa wewe.
vyote twakupa,
Mfalme, heshima
heshima, utukufu vyote twakupa,
tunakupa wewe. Pokea heshima, pokea heshima Bwana,
heshima, utukufu vyote twakupa wewe, heshima, utukufu
yote twakupa wewe. Heshima, utukufu,
vyote twakupa,
heshima, utukufu,
utukufu vyote twakupa,
we Baba twakupa heshima, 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 heshima,
heshima, utukufu vyote twakupa wewe, heshima, utukufu vyote twakupa,
heshima, heshima, we Baba, heshima, utukufu,
heshima, utukufu
yote twakupa wewe Bwana.
vyote twakupa wewe.
Wewe umetuwezesha Mfalme.
Yes, Lord.
Kama sio mkono wako Bwana tungekuwa hapa.
Yes, Lord.
Bwana umestahili heshima na utukufu.
Yes, Lord.
Bwana unastahili heshima na utukufu.
Yes, Lord.
Bwana umestahili heshima na utukufu.
Pokea peke yako.
Bwana umestahili heshima na utukufu Mfalme.
Yes, Lord. Pokea peke yako.
Wastahili Bwana, wastahili, wastahili.
Pokea peke yako. Pokea peke yako.
Hey,
Yes. Pokea peke yako.
oh.
Yes, Lord.
Asante Yesu kwa mkono wako uliotukuka.
Yes. Shangilie tu Bwana Yesu kwa makofi mengi wakati tunaendelea
Asante Bwana kwa mkono wako.
kusimama kutafakari na kumrudishia Mungu utukufu na heshima yote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Ya, nasikia mchungaji hapa kwamba amesema tunahitaji kumwomba Mungu nguvu za kuendelea zaidi. Mungu ametusaidia, lakini tunahitaji nguvu za kuendelea zaidi. Tulianza na upako wa Alpha, tutatembea na upako wa Omega, upako wa kumaliza. Na huo ndio utakaotusaidia kumaliza hii kazi. Na sentensi yetu ni ile ile ya kwamba tulisema toka mwanzo, tulitangaza kwamba hatutajenga kwa sababu tuna fedha, tutajenga kwa sababu tuna Mungu mwenye fedha zote.
Amen.
Kwa hiyo kama tukijitazama sisi kwa uwezo wetu, kwa kile tulicho nacho, unaweza ukasema yani hapa sijui kama tutamalizia. Kuna watu ambao imani zao bado zina changamoto, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeona, ambao tulikuwa tuamini tumeona. Kama bado imani yako inayumba mpaka sasa, nafikiri tutahitaji tuwe na tutafutie mshauri na saa, labda kuna changamoto fulani labda ya afya ya akili pengine, kwa sababu yasema kusoma hujui hata picha uone. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tunamshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Lakini jambo la pili ambalo tutakuwa tunaomba ni kuomba Mungu atupe neema na nguvu mpya. Ni kitu ambacho nimeanza kukisikia toka majuzi na sikujua kwa nini Mungu anataka pia nikiseme hapa, lakini nilipoona mchungaji anazungumzia habari ya nguvu tena nikajua basi ni kitu ambacho Mungu anataka tujifunze.
Amen.
Nguvu za kutembea nazo kwenye msimu mpya.
Nguvu za kutembea nazo kwenye msimu mpya. Sisi kutoka tu kwenye jengo lile la mabati kuja kwenye jengo la ghorofa, maanake tuko kwenye msimu mpya. Hata kutembea kwetu, kuongea kwetu inatakiwa kubadilike. Lakini nataka niwe na maneno machache. Nataka nisome kwenye kitabu hiki, kitabu cha Samueli wa kwanza 22. Tutasoma mistari michache hapa. Roho Mtakatifu anisaidie. Nahitaji nguvu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Unaweza ukaamua kumtaka Bwana usizitake nguvu zake, ni wewe mwenyewe. Anasema basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulam, na ndugu zake na watu wake na watu wote wa mbari ya baba yake. Waliposikia habari hiyo, naomba usikilize vizuri, hili neno linakuhusu wewe. Nitamani sana tutembee vizuri hapa, tukicapture kitu ambacho nakisema, utajua, utapata sababu ya kuomba. Na nielewa kitu ninachokisema. Ni kwa sababu nitakuwa na muda mfupi, yani unaweza nikakupita afu ukashangaa wakati wa maombi usijue kitu cha kuomba. Kwa hiyo anasema basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulam, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao. Sikiliza vizuri. Anasema na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walipokuwa pamoja naye waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Wakati huo alikuwa amepakwa mafuta, bado hajawa mfalme, na alikuwa ameshapakwa mafuta tayari, anatumika chini ya mfalme ambaye anaitwa Sauli. Wanaosoma vizuri Biblia watakumbuka kitu kilichokuwepo na vitu alivyovifanya mfalme Daudi mpaka akapewa binti wa mfalme amuoe kwa sababu ya kushinda vita na kuwapiga Wafilisti. Kwa hiyo kadri alipokuwa anaanza kupata kibali mbele za watu, mfalme akaanza kuona hofu. Mfalme akaanza kuona hofu. Na mimi ninashangaa sana, kuna kitu nilikuwa sikifahamu, nimeanza kukifahamu sasa hivi. Wakati nasoma kwenye hiki kitabu kwenye ile Samueli wa kwanza, ule sura ya 18, Samueli wa kwanza ile sura ya 18, nimeshangaa sana kwamba anasema naye Daudi kwenye Samueli wa kwanza 18 mstari wa 29, mstari wa 29, 18 mstari wa 29, anasema naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi, Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Anasema naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Kwa nini alikuwa anamuogopa? Anasema akaona na kutambua kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi. Sisi tunasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Huu mstari wa nyuma anasema, mstari wa 28 anasema Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Alafu anasema naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi, Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Na anasema wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka, kisha ikawa kila mara walipotoka Daudi akaenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli, hivyo jina lake likawa na sifa kuu. Angalia. Biblia inasema Daudi alikuwa amepata kibali na binti yake ambaye ni Mikali aliyempa ili amuoe, kwa sababu anasema mtu atakaye wapiga Wafilisti nitampa zawadi ya mke. Alipewa mke na mke alimpenda. Na Daudi kwa sababu alikuwa anatembea na Bwana pamoja na nguvu zake, Biblia inasema ya kwamba naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Alafu anasema Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Kwa nini? Kwa sababu ya kibali ambacho amekipata Daudi. Sasa niliposoma hivi nikashangaa, nikasema kumbe sio watu wote wanaokuchukia kwamba wanakuchukia. Wanakuchukia bila sababu. Wanakuchukia kwa sababu pengine una kibali hata kazini, una kibali kikubwa kwa bosi wako, mtu ataleta chuki.
Ndiyo.
Alafu anasema huu mstari mimi nimeusoma na shangaa. Na nirudie tena kusoma huu mstari 29, anasema naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Alafu anasema akawa adui yake. Kumbe watu wengi ambao wanakuwa wanakuchukia bila sababu ni kwa sababu wanakuogopa.
Amen. Amina.
Mtu unasema mbona mimi huyu mtu sijamkosea, analeta chuki kwa sababu gani? Anashangaa huyu mtu mbona ana kibali, mbona ana mafuta, anakuchukia.
Kumbe unachukia. Amen.
Ukiona mtu anakuchukia, ujue anakuogopa.
Amina.
Tena anakuchukia bila sababu, hujamkosea chochote. Kuna uwezekano mkubwa anakuogopa. Kwa nini anakuogopa? Labda nafikiri utachukua nafasi yake. Mwingine hata nishapataga mimi shida mahali mtu ananichukia wala hajasoma profession ya kwangu. Sio kwamba mimi nikiondoka kwenye hicho kiti yeye atachukua nafasi, lakini anakuchukia, unasema huyu mtu ananichukia nini? Kumbe ananiogopa.
Sana.
Ndio nakuja kujua kumbe sio watu wote wanakuchukia tu kwa sababu wanakuchukia. Kumbe kuna watu wanakuchukia kwa sababu wanakuogopa. Wewe ni tishio.
Amen. Amina. Amina.
Ninachozungumza kwamba kwenye ile sura ya 22 Daudi aliamua kutoka akaenda kwenye pango la Adulam. Sasa nataka nizungumze kitu hiki. Aliamua kutoka kwenda kwenye pango la Adulam akaenda kujificha. Kwa nini? Kwa sababu Sauli alikuwa anatafuta kumuua. Lakini Sauli mwenyewe anasema alikuwa anafanya nini? Anamuogopa kwa sababu ya kibali. Na kwa sababu ya hicho kibali akaamua kumchukia. Akawa anatafuta kumuua. Lakini bahati nzuri ni kwamba Daudi alikuwa anapendana sana na mtoto wa mfalme ambaye anaitwa nani? Jonathan. Kwa chochote Jonathan atakayezungumza, si unajua kama mfalme wewe kwako wewe ni rais, lakini kuna mtoto wake anakaa naye anazungumza kama baba yake au kama mama yake.
Kawaida.
Kwa hiyo atampa stori zote kuhusu Daudi na mipango yote kuhusu anapotaka kumwangamiza Daudi. Jonathan anatoka anaenda kumpa taarifa Daudi. Kwa Mungu alimuinulia watu, alimuinulia mtu kutoka kwenye familia hiyo hiyo ya mtu ambaye anamchukia. Kwani wewe hujawahi kuona hicho kitu?
Nimeona.
Hujawahi kuona?
Sana.
Hujawahi kuona watu wanakusanyika wanakusema, alafu mmoja wapo ametoka anakuja kuambia unajua sio mimi. Lakini aliyekuwa anaongea sana ni yule kaka mdogo. Alisema hivi na hivi. Sasa wewe kwa sababu hujui kwamba Mungu anakuprotect, anataka kukutunza, unaanza kumchukia. Ah, usimchukie, muombee. Biblia inasema adui yako muombee. Usimuombee njaa. Muombee aishi miaka mingi ili unapozidi kufanikiwa ajipalie makaa. Kwa sababu mtu mwingine unajua ni kitu kibaya sana pale unapoona uko mahali alafu ulikuwa unategemea kwamba ngoja kwanza aone huyu hatafika mbali. Alafu unashangaa kadri unaposema hatafika mbali ndio anazidi kuchanua.
Bwana.
Yaani anapochanua wewe huku ndani unatamani kupasuka. Tamani yani huyu angeshindwa kabisa, yani unapasuka nini?
Amina.
Anafanikiwa kwa nini? Anatembea na nguvu za Mungu.
Ndio.
Maumivu ni makubwa kuliko kusema bora afe, akifa hatapata ule uchungu.
Sana sana sana.
Sasa mimi ninachokishangaa pia, jambo la pili ninachoshangaa ni kwamba huyu mtumishi alipoenda kujificha kwenye pango la Adulam, kwanza alikuwa na safari, kuna mahali alienda, amezunguka, ametembea siku ngapi, ana njaa, kaenda kwa kuhani kwenda kuomba Mungu, naomba unisaidie. Kaenda kwa kuhani anaitwa Ahimeleki. Ameenda kule, akamwambia nina njaa, akamwambia jamani, mimi nina mikate ya madhabahuni tu hapa imewekwa wakfu. Kwa sababu alikuwa na njaa. Hapa Daudi akazungumza maneno pale, akapewa mikate. Kama hivi una njaa mpaka unatoka unaenda kwa mchungaji, mwambie mchungaji, nipe ile mikate ya meza ya Bwana nipunguze njaa kidogo. Kwa sababu hii si mikate ya nani, ya sacrament. Usiona hadi kwenye Agano Jipya anasema ilikuwa hakuna namna, mpaka unaona Yesu alitoa reference, alisema Daudi ilibidi ale mikate ya onyesho kwa sababu ya shida iliyokuwepo. Ndio maana nasema wewe kama ng'ombe akitumbukia shimoni siku ya Sabato unasema siwezi kumtoa. Ukumbuki Daudi. Yesu alitolea huu mfano. Walipogundua kwamba ametoka, ameenda mahali fulani amejificha, watumishi wakamsikia, huyu si alikuwa anafanya kazi chini ya Sauli huyu? Mbona amekuja huku yuko peke yake, hana hata ulinzi na nini na nini? Wakawa wanatafuta namna ya kumfanyia zengwe. Daudi akafanya michezo pale, akajifanya kama kichaa hivi, anadondosha dondosha mate, anakuangua milango sijui na nini. Akajifanya kichaa alafu akajikachoropoka. Hiyo ni hekima na yenyewe, sio unakaa kizembe kizembe tu. Kuna namna ya kutoroka maadui. Sasa mimi nimeokoka eti wewe ni wewe, sasa ni mimi nikamateni tu, wanakuua. Kaa kizembe kizembe tu, yeye akajifanya kama taira anakuangua kwangua milango, anadondosha mate, na alipopata upenyo akatoroka. Alipotoroka sasa ndo amekuja hapa kwenye pango la Adulam. Nilikuwa nataka upate picha ninapotaka nakuelekea. Hapa anasema hivi. Utasoma kitabu cha Samueli ni kizuri sana. Utasoma mwenyewe sura ya 16, sura ya 17, ya 18, ya 21. Hicho nilikuwa nakwambia kwenye sura ya 21, ili sura ya 22 mimi ndo ninaoitaka hii. Mimi ninaposhangaa hapa kwenye sura ya 22 nasema basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulam, na ndugu zake na watu wake wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Alafu anasema hivi, na kila mtu aliyekuwa katika, angalia watu waliomfuata Daudi wakati huo yeye ana dhiki. Sasa hapa ndo pa kusikiliza vizuri. Sijui kama ujumbe huu ni wa watu wote.
Anasema watu waliomfuata walikuwa ni ndugu zake, watu wa ukoo wake, lakini kulikuwa na watu 400 na wengine 400. Sasa angalia aina ya watu waliomfuata Daudi wakati ameingia kwenye msimu mpya, anajitafuta namna ya kutoka. Angalia watu ambao walikuwa wamemfuata hapa. Anasema walikuwa wamemfuata, anasema na kila mtu kwenye ile sura ya 22, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki. Yaani yeye yuko kwenye dhiki, anatamani kutoka kwenye dhiki. Watu waliomfuata, jambo la kwanza walikuwa na dhiki. Anasema hivi kwenye pango la Adulam, bwana mtumishi mmoja akawa anaimba sana. Oh, Adulam, aya e, aya e. Oh, secret place, aya e, aya e. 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 Anasema kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni. Angalia, jambo la kwanza walikuwa na dhiki, waliokuwa wanamfuata. Jambo la pili walikuwa na madeni. Angalia aina ya watu. Jambo la tatu anasema na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao. Walikuwa na dhiki. Jambo la pili walikuwa na madeni. Jambo la tatu walikuwa na uchungu kwenye mioyo yao. Anasema ndio waliokusanyika na yeye ndo akawa jemedali wao. Yaani yeye mwenyewe anahitaji msaada wa kutoka pale alipo. Watu wanaokuja kwake wana dhiki, wana madeni, wana uchungu kwenye mioyo yao. Ndio watu waliomzunguka. Lakini anataka kuingia kwenye msimu mpya wa maisha yake. Anataka kutoka kwenye dhiki aliyonayo. Watu wanaokuja wanaomzunguka sio wale watakao kuja kumpa msaada wa kumsaidia kuvuka pale alipo. Wanakuja watu ambao inabidi yeye aliye katika dhiki ndio awasaidie hao ambao wanaokuja kwake. Mchungaji, unaanza huduma, unakuja kwenye ushirika ambao ndio wanaanza sadaka Jumapili ni shilingi 130,000. Yaani unategemea kwamba wamtegemeze mchungaji, unakuta wao ndio wanakuja ofisini za mchungaji, sina hata nauli ya kurudia nyumbani. Na wewe ndio unaanza huduma. Ukisema sadaka ya ujenzi inabidi yani wewe ndio uwe wa kwanza kutoa, kwa sababu huko ndio mwanzo wa msimu mpya. Wewe ndio unatakiwa uwe wa kwanza kutoa, mpaka wengine wanasema mchungaji bwana anatoa hivi, pana najisikia aibu, hata kama sina hela inabidi nitoe. Kama mchungaji anatoa inakuwaje mimi ninayefanya kazi? Kuna muda unakuwa uko kwenye nafasi. Nazungumza hivi kwa nini? Kwa sababu nasema tunahitaji nguvu. Kwa sababu kuna hali ambazo mara nyingine huwa tunazipitia zinasababisha tunakata tamaa kabisa. Watu wengine sisi ambao tumetokea kwenye maisha ya dhiki tunajua hicho kitu.
Amina. Amen.
Tunajua hicho kitu. Kwa hiyo ninapozungumza hapa natamani kuna mtu mmoja tu anielewe ili aseme Mungu nahitaji nguvu zako kutembea na kuvuka kwenye maeneo niliyoko.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Nashukuru mtumishi wewe kwa kunielewa. Hata ukinielewa wewe peke yako.
Amen.
Utajuaje kwamba unahitaji hizo nguvu za kutembea nazo kwenye msimu mpya? Utakuta kila na uko kwenye msimu ambao unahitaji msaada wa kwenda mbele, unakuta kila unachokifanya unahisi kama hakiendi. Unajaribu kushika hiki kitu unahisi kama hakiendi. Unaangalia unasema mbona hii huyu biashara anafanya huyu mangi, mbona inaenda? Ngoja na mimi nifungue hii biashara. Unajaribu kufanya hiyo biashara unashangaa haiendi. Unasema ni kitu gani? Mbona nafanya biashara ile ile na bei inawezekana ukashusha kidogo. Unashangaa pamoja na kushusha bei watu wanaenda kwa mtu mwingine mwenye bei kubwa na bidhaa ni ile ile, wanakuacha wewe. Mzee Msyani unanielewa vizuri sana. Unafanya kila namna, inawezekana unatamani ukiona watu wanatoa sadaka ya ujenzi, unasema mimi natamani nitoe sadaka kubwa. Sio swala la kutamani kutoa sadaka kubwa. Mwambie Mungu nisaidie kutoa katika kiwango nilicho nacho. Moyo wa kutoa unao. Unasema Mungu nisaidie, unaona kama mbona asifiki kwenye kiwango ambacho natakiwa kufika.
Amen.
Mbona nikijaribu hiki naona kama hakiendi. Sio kama moyo wa kutoa unao. Mungu anachoangalia ni huo moyo, haangalii kiwango cha sadaka, anaangalia moyo ulio nao.
Amen. Amina.
Anaangalia moyo. Na mimi ndio kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu, nasema Mungu naomba unipe moyo wa kutoa. Sio unipe kutoa sadaka nyingi, naomba unipe moyo. Yaani moyo, watu hata wasio wanasema kutoa ni moyo. Kwa hiyo nazungumza na mtu ambaye kila anachokianzisha anaona kama mbona hakiendi. Unahitaji nguvu, kwa sababu hata utajiri, Biblia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 anasema unahitaji nguvu za Mungu, ndiye anayetupa nguvu za kufanya nini? Za kupata utajiri. Hakuna namna mtu anaweza kutembea bila hiyo nguvu. Ni either uwe na nguvu ya Mungu au na nguvu ya miungu. Nazungumza kwa maana ya kwamba inawezekana wewe kwenu kama sisi wengine kwenu Wewe ndio wa kwanza pengine kusoma au kujitahidi kufanya biashara, ndio wa kwanza, na sio wa kwanza kwa kuzaliwa, lakini ni wa kwanza kufika kwenye hiyo elimu ulionayo, na umepita kwenye mikono ya watu wengi sana ambao wengine waliuza mbuzi, wengine waliuza ng'ombe ili wakusaidie ukasoma. Unajitahidi sasa, ndio nataka nitoke. Wale waliokusaidia unakuta ni kama kuna mahali wamekwama, lakini unasema watu walinisaidia katika hali yao mbaya ile ile, walinisaidia. Unashangaa huko nyuma una kundi, una mnyororo wa watu na treni unalivuta huko nyuma. Unaangalia mshahara unaopata wewe mwenyewe haukutoshi. Kuna kipindi mimi nilikuwa nashindwa hata kununua viatu, nashindwa kule. Sio kwamba sipati hela, lakini nashindwa kununua viatu kwa sababu nahisi hela zote ninazozipata sio za kwangu. Yaani naona kabisa kwamba sio za kwangu. Una wadogo wako nyuma wanahitaji kusoma. Una watu wako nyuma wanakutazama wewe, yaani wanaona akitoboa huyu, akitoboa huyu na sisi tunatoka.
Amen.
Wanakutazama. Lakini nguvu ulizo nazo ni ndogo. Mshahara unaopata ni mdogo, wanakutazama wewe, hawamtazami mtu mwingine. Inawezekana nyumbani wewe ni watatu, lakini kukitokea kitu wanakupigia simu, huku tunahitaji msaada. Tunahitaji msaada. Kwa nini? Wewe ndio angalau kidogo.
Ndio angalau.
Lakini watu waliokuzunguka, nasema Daudi alikuwa anahitaji msaada, lakini watu waliomzunguka wana uchungu mioyoni mwao, wana madeni, anasema na nini? Wana dhiki. Unaangalia kundi ambalo liko nyuma, inawezekana nazungumza na huyu mtu mmoja. Unaangalia kundi lililoko nyuma yako ni kubwa. Na kuna mtu nilikuwa namwambia zamani, mimi nilikuwa nasema hivi kuhusu babangu, nasema baba naye alichelewa kujenga, hapa kuja kujenga, amejenga huku chumba, huku chumba na sebule, na penyewe tulitoka mpaka tukatoka kwenda kujenga, kwenda kukaa kule. Alikuwa amenunua shamba, amejenga nyumba, amefika. Mamangu alikuwa ni mtata. Alisumbuliwa na mwenye nyumba, alisema nahama leo leo, hatujaezeka. Alisema nahama leo leo. Sasa baba akirudi atakuta mimi nimeondoka. Aliondoka, alikuja shemeji yake ambaye amemuoa mdogo wa babangu ndo alikuja, ni fundi ujenzi, alikuja akaweka, mnafahamu mabua ya mahindi, aliweka miti, alikata, aliweka miti pale juu kwa sababu ilikuwa hakujaezekwa, aliweka miti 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 miti, akaweka na matope mlangoni, tukaweka pipa la maji, ndio tukalala siku ya kwanza. Baba anakuja, anafika kule, anasema mke wako alishaondoka, amehama, amerudi kwake. Mamangu alikuwa mtata, unafikiri usipokuwa na mwanamke mtata unakaa huko kwenye nyumba ya kupanga muda wote.
Miaka nenda rudi.
Wengine sisi tungekuwa bado tuko huko huko wapi Kipawa huko. Kuna mtu mmoja simtaji jina akanihamisha, akasema naenda Ileje, lakini lazima uhame safari hii ulipi kodi huko. Wakanihamisha, niko peke yangu, naumwa na mbu nyumba, naumwa na mbu kwa sababu uko peke yako na mbu wako wengi vibaya mno. Huku nikawa nashambuliwa na mbu peke yangu. Lazima
Unaonekana peke yako.
na siku ya pili ndo akaenda baba akaanza kuhangaika kutafuta bati. Asingehama, angeanza angesema si bado.
Asingetafuta.
Kwa hiyo ukiona kwa mfano umeona watu wanafanya kazi hawajajenga, usifikiri hawajajenga kwa sababu hawataki kujenga. Huwezi kujua mnyororo walionao nyuma, huwezi kujua treni wanaolivuta huko nyuma ni kubwa kwa kiasi gani. Mimi nazungumza na mtu ambaye yeye ameokoka, nazungumza na aina ya watu, sio watu wote. Ameokoka, pengine kwenye familia ameokoka peke yake. Watu huku nyuma wako kwenye matambiko, kwenye familia wako kwenye matambiko. Wewe ndio unaomba ili watoke. Unatamani na wao wapate hiyo neema ya wokovu. Unaomba, kadri unavyozidi kuomba unaona yule aliyekuwa mlevi ni kama vile anaongezeka kuwa mlevi zaidi. Akiamka asubuhi amelewa. Huyo ndio itakiwa ndio awe ndio msaada kwenu. Amelewa, ameamka asubuhi amelewa. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ananiambia, yaani mimi kaka zangu wakifika tu kwenye level fulani ya shule, wanafanya vizuri, wana akili shuleni, lakini wanakataa shule. Unasema huyu kwa jinsi alivyo huyu kwenye familia hatatusaidia. Wakifika tu level fulani, familia zinawavuta, kuna miungu ya kwenye familia za huyu, hutavuka hapa, nyie mtabaki hapa hapa. Mimi naongea na watu hao ambao wana watu wa aina hiyo nyumbani. Yeye peke yake ndio anaomba, anakazana kwamba hao watu wavuke, lakini bado nguvu zake anaona hizi nguvu hazitoshi. Sasa Mungu, nahitaji nguvu zaidi. Kwa sababu gani? Ukichoka unaweza ukakata tamaa, unasema waache, kila mtu na maisha yake, waache. Kwani kuna lazima mimi nisimame kwa ajili yao? So sizungumzi na kila mtu. Inawezekana wewe umeridhika, wewe mambo yako yamenyoka, yako vizuri. Ukiangalia kodi unayotakiwa kulipa, ukiangalia ukilinganisha na ada ambayo unalipa shuleni, ukianganisha na mahitaji na bajeti ya chakula, huoni kama inawezekana vikakuvusha hata mwezi mmoja, lakini unafika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hujalala njaa. Hauoni kwamba unahitaji kumshukuru Mungu, lakini hauoni kwamba unahitaji nguvu zaidi za kukuvusha, huoni. Kwa sababu kuna muda mimi nilishangaa Kuhani aliyekuwa amemsaidia Daudi aliitwa kwa mfalme. Kwa sababu sasa nimesikia kwamba huyu mtu ni kama mmekutana naye, kama mmekutana naye sasa hapana bwana, kwani mimi alikuja kwenu kuhitaji msaada. Sasa kwani nimeanza leo mimi kumpa msaada? Si anakujaga akitaka neno kwa Bwana kuja kuuliza kutoka kwangu. Akasema njoo. Akamwambia bwana, hebu hao wanaenda kumsaidia Daudi ambaye ndio adui yangu. Hebu shika nani muue. Ua hawa makuhani. Wale askari wa kwanza akasema hapana, siwezi. Akaitwa askari mwingine kwa sababu sio wote. Nikwambie wanaotumwa kuua, usifikiri kwamba wote huwa wanakubali. Kuna ambao wana roho wa Mungu ndani. Wanaosema mimi hii kazi siwezi kufanya. Huyu anasema siwezi kufanya. Akaitwa mwingine ambaye sasa ni bandidu. Hebu sema bandidu. Unafahamu bandidu? Akasema huwa hawa makuhani waliuliwa makuhani karibu 85. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamemsaidia. Kuna muda ambao kuna watu, ndio maana unatakiwa kuwaombea watu ambao Mungu anawaleta kama msaada kwako. Kwa nini? Shetani akitaka kupambana na wewe na akiona kuna mahali unaweza ukapata msaada wa kuvuka, huwa anapigwa yule ambaye anakusaidia. Kama na biashara, ombea biashara yake.
Ni kweli.
Anapigwa kwa nini? Si anataka kukusaidia uvuke, na shetani anasema huyu hatavuka kwenye hili eneo, ameshakuzungushia, hatavuka. Akiona kuna mtu amenyosha mkono, anapigwa. Haujawahi kukutana na vitu kama hivyo?
Ni kweli.
Mtu anayetakiwa kukusaidia unashangaa anapata majanga kuliko ambao unao wewe. Wewe ulitaka kwenda kupata msaada kwake, ukienda unatamani wewe ndio umsaidie. Hujawahi kupata hicho kitu?
Sana.
Inawezekana nyinyi mnaishi maisha mazuri sana. Ungekuwa mnaishi maisha ambayo wengine tunapitia mngeelewa.
Kweli.
Kuna watu nasema hivi, kuna watu ambao Mungu anaweza akawatuma kuwa msaada kwenye maisha yako. Waombee. Kwa nini? Kwa sababu shetani atatarget kuwapiga hao. Kuna watu ambao pengine wametumwa kuwa msaada kwa ajili ya Kipunguni, wanachotakiwa kuwaombea.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu shetani anasema hawa mbona nani ambaye Mungu anawatumia kwa ajili ya kuwainua hawa? Ni huyu. Sasa huyu utapiga biashara yake. Huyu utapiga kazi yake. Kwa mtu anapata majanga sio kwa sababu yake yeye, ni kwa sababu yako wewe ndio umekuwa targeted. Ni kwa sababu yako wewe Kipunguni umekuwa targeted. Anapata majanga sio kwa sababu yake yeye.
Amen.
Kwa hiyo nikisema kwamba tunahitaji nguvu, tunahitaji nguvu kweli. Juzi tulikuwa na watumishi wa Mungu tulikuwa tunasoma kwenye kitabu cha Mithali. Anasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ndio alianza kunisemesha toka siku kama ngapi zimepita. Nguvu zako ni chache. Kwa maana yake tunahitaji nguvu. Siku ya taabu ikija uwe na nguvu ya kuvusha. Kuna muda ambao unapitia majanga ambayo hauwezi hata kuomba. Yaani sio kwamba sio muombaji, ni muombaji, lakini huwezi hata kuomba. Kuna muda unapitia hayo majanga. Sasa Mungu huwa anafanyaga nini? Nikwambie kitu. Kipindi ambacho unaona una dhiki, kipindi ambacho unaona huko unapita kwenye nyakati nzuri, kaa tengeneza akiba ya maombi, omba.
Amen.
Tukisema njoo kuomba, omba.
Amen.
Huwezi kujua.
Amen.
Juzi niliwatumia mstari unasema Mungu huwa anakusanya machozi anayaweka kwenye chupa. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 56 niliwatumia juzi. Mungu huwa anaweka maombi yale, anasema maombi yanakuwa ni kama manukato yanawekwa kwenye chupa. Anasema malaika unapoomba wanakuja malaika wanachukua maombi ya watakatifu, anasema ni kama manukato yanapelekwa kwenye madhabahu ya Mungu mbinguni. Anachukua hata machozi yako yanatunzwa. Mungu unapopitia kwenye shida kubwa ambapo huwezi kuomba, Mungu anatengeneza ni kama sadaka ya ukumbusho, anatikisa kuona, angalia kitu ambacho kipo kwenye vitu ambavyo ulikuwa ukiviomba.
Amen. Amen.
Mungu ataachilia msaada kutoka patakatifu pake kwa sababu kuna akiba ya maombi.
Amen.
Wewe tukisema tuulize watu wana akiba ya maombi kiasi gani hapa? Hapa watu wana maombi kiasi gani ya akiba?
Amen.
Hata ya kujiombea tu ya kila siku huna. Utapata ya akiba. Utapata maombi ya akiba, yani hata kujiombea kila siku. Tukisema tuje hapa. Nashukuru Mungu sasa hivi Ijumaa wanakuja watu wengi sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Na Kipunguni itakuwa ni ya mfano. Ibada ya Ijumaa itakuwa kubwa, haitakuwa ibada ya kawaida. Watu watakuwa wanafunguliwa, watu watakuwa wanapokea vitu vyao Ijumaa kabla ya kufika Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Ninachosema nasema tunahitaji nguvu. Na nguvu zinapatikana kwa kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Nataka nitasoma mistari michache tuende kwenye maombi. Kama mmenielewa ninachosema. Mithali 24 mstari wa 10 inasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. If you are faint in the day of adversity your strength is small. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Nguvu zako ni chache. Na nguvu zikiwa chache, adui huwa anatafuta nafasi ya kupitisha kitu chake. Nguvu zikiwa chache, adui huwa anatafuta kupitisha kitu chake au kukuharibia kipindi ambacho umechoka. Na kusomea mistari mingine.
Hii story ni very interesting. Nakusomea tena mistari mingine. Nasema adui huwa anatafuta kuja kukuharibia au kupitisha kitu cha uharibifu, hata ikiwa ni kwenye ndoa, ikiwa ni kwenye maisha ya kawaida, kipindi ambacho umechoka kwenye nafsi yako, umechoka kwenye roho yako, unatembea na uchungu. Anasema na Samueli wa pili 17 mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa pili 17 mstari wa kwanza na wa pili anasema, zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Alafu anasema nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Anasema hivi, nitamfuatia. Huyu Ahithofeli ni mtu ambaye alikuwa anaweza kushauri vizuri sana wafalme. Alikuwa anamshauri mfalme Sauli, lakini mtoto wake alipompindua akawa anamshauri mtoto wake anaitwa Absalom. Namna ya kupigana vita, yani ni mtaalamu, mpaka ukimkatalia ushauri wake anaenda kujinyonga. Hamjawahi kuona wakina Ahithofeli kwenye nani? Yaani akitoa ushauri wa kwake yani ndio final. Mkiukataa yani anaweza akaacha hata uzee wa kanisa. Mimi nikitoa ushauri hawasikilizi. Wakina Ahithofeli. Ukishaona mtu wa namna hiyo ujue amebeba uharibifu. Kila nikisema kitu mimi hawanisikilizi. Wewe soma habari ya Ahithofeli utajua, utashangaa. Yaani akitoa akikushauri kitu anakushauri perfectly. Ukikataa anaona bora asiishi kuliko kukataa ushauri wake. Anasema nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka. Naposema anasema mikono yake imekuwa dhaifu. Adui huwa anatafuta kutushambulia tunapokuwa tumefanya nini? Tumechoka. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za Mungu ili tutembee kwenye uwepo wa Mungu. Tunahitaji nguvu za Mungu. Kwa nini adui anatafuta kutushambulia tunapokuwa tumechoka, watumishi wa Mungu? Kuna uchovu, haijalishi una upako kiasi gani, kuna muda unachoka. Unaweza ukachoka mwili, unaweza ukachoka nafsi, unaweza ukachoka roho. Yesu wakati yuko anaenda kwenye mateso, yuko anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Alichoka, alipochoka Biblia inasema Mungu alituma malaika waje wamtie nguvu. Wewe ukichoka, mwambie Mungu nitumie malaika wanitie nguvu. Usikubali kutembea kwenye uchovu. Mungu nitumie nguvu, nitembee na nguvu zako, nitumie malaika wanitie nguvu. Ili afanye nini? Amalize hiyo safari. Unategemewa kwenye familia. Usiseme kwamba nitarudi nyuma. Mwambie Mungu nitie nguvu, lazima nivuke. Mwambie Mungu nitie nguvu. Usikae kidani hasara hasara. Adui huwa anatafuta kutushambulia wakati tunakuwa tumechoka. Lakini jambo lingine ni kwamba Mungu huwa anaangalia nguvu zinazotengenezwa. Mungu si ana nguvu zote. Watumishi wa Mungu, haleluya. Wanakuambia Mungu ameshinda. Nasema hivi, Mungu si ana nguvu zote? Lakini vitu vyote unavyoviomba huwa unavipata. Vitu vyote unavyoviombea huwa vinafanyika. Mungu ana nguvu zote, lakini anapotenda kazi mara nyingi huwa anafanya kazi kutegemeana na nguvu tulizowekeza ndani yetu. Tumewekeza nguvu kiasi gani ndani yetu? Kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 10, sura ya 3 mstari wa 20 anasema, Efeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Lakini anasema hivi, kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Nguvu inayotenda kazi ndani yako ni kiasi gani? Kuna wengine wana nguvu kidogo, kuna wengine wana nguvu nyingi, lakini wengine hata hizo nguvu kidogo na zenyewe hazipo. Si ndio maana unaona kuna wengine sio kwamba wanaumwa, hawaumwi. Tukisema tuombe unakuta tu dakika chache. Yaani sio kwamba ni mzee. Wala sio kwamba anamaliza dakika chache amekaa. Na akikaa sio kwamba amekaa anaomba. Mimi si huwa nawaona watu. Amekaa tu hivi sasa. Huyu mtu ina maana hana kitu cha kuomba. Ina maana maisha yake huyu ina maana ni mazuri sana kuliko sisi wengine. Mbona sisi wengine tukija kwenye madhabahu tunajiona ni watupu. Mbona mwingine akija dakika 3 dakika 4. Lakini watu watakuja kujifunza Kipunguni. Sio nataka Kipunguni liwe ni jeshi, ni askari.
Amen.
Liwe ni jeshi la waombaji. Ukiwakuta wabibi, watu wabibi wanaomba, tukianza kuomba humu wanazunguka. Sio wamekaa, wabibi wanazunguka humu. Wanazunguka wanaomba. Mama. Hata kama unatembea uko na fimbo, unaomba, unatembea Ijumaa tunakukuta humu una shandarize unazunguka huku jengo hapa, watu watajaa hapa Kipunguni, ili itakuwa ni kanisa kubwa. Hii Kipunguni haitakuwa ya kawaida. Unazunguka huko peke yako, sio amekuja hapo ni kiongozi wa uinjilisti kwa kusababisha uombe. Uko peke yako unazunguka. Ndio tunataka tupate hao watu.
Amen.
Unajua tukiwa busy namna hiyo wala hata majungu hayatakuwepo kanisani.
Kabisa.
Upendo utazaliwa upya kanisani. Umoja utazaliwa upya, kwa sababu ukiona mtu anakuchukia, jambo lingine ni kwamba hajawahi hata kukuombea.
Kweli.
Mtu anayekuombea hata ukiwa na udhaifu hawezi kukuchukia. Nasema hivi, Mungu anafanya vitu vyote, lakini ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Lakini Mungu pia ana kawaida ya nini? Tunaposogea kwenye madhabahu yake, huwa nguvu zinaongezeka. Zaburi ya 84 mstari wa 7 anasema huendelea kutoka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Kila mmoja mbele za Mungu. Huendelea kutoka nguvu hata nguvu. Tunapotokea Sayuni ni kwenye uwepo wa Mungu. Biblia inasema tunaongezeka nguvu hata nguvu. We go from strength to strength. Each one who appears in Zion. Tunapotokea tu kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anatuongeza nguvu. Anatuongeza nguvu. Na kusomea mstari wa mwisho Isaya 40 mstari kuanzia mstari wa 28 anasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Ndio maombi yetu tulikuwa tunaomba. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Mungu anaweza kutuongezea nguvu. Tunatamani tunapokuwa tunaomba kwa ajili ya hizo nguvu, Mungu tupe nguvu za kutembea upya kwenye msimu mpya, kwenye ujenzi, tupe nguvu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unajua bila nguvu zako hatuwezi kutembea. Hata tungekuwa na pesa nyingi, bila nguvu zako hatuwezi kutembea.
Amen. Amen. Amen.
Kwa ajili yetu sisi wenyewe tuambie Mungu tupe nguvu tutembee kwenye msimu mpya. Kama kuna mavitu yalikuwa yanatushikilia huko nyuma, tupe nguvu tuvuke. Tuambie Mungu tupe nguvu.
Tupe Mungu, tupe nguvu.
Tamka tu kwa sauti kubwa, Mungu tupe nguvu ya kutembea kwenye msimu mpya, ya kutembea kwenye msimu mpya. Mungu achilia nguvu kwenye madhabahu ya Kipunguni. Achilia nguvu ndani ya moyo wangu ili niweze kutembea, ili niweze kutembea katika msimu mpya. Mungu achilia nguvu ili niweze kubeba familia yangu. Mungu achilia nguvu za kutembea kwenye msimu mpya kwa watoto wangu. Achilia nguvu za kutembea kwenye msimu mpya kwa wazazi wangu, kwa kuhani wangu kwenye madhabahu. Achilia nguvu mpya. Tutakuwa tunamshukuru Mungu na kuomba Mungu aachilie nguvu. Karibuni watumishi wa Mungu. Karibuni watumishi wa Mungu. Karibuni watumishi wa Mungu. Tuwe na muda wa kumsifu Mungu. Ukisikia kuomba tunaendelea kusifu, wewe omba, usisubirie mpaka tuanze kuomba. Ukisikia ndani yako kuomba, omba.
Tunalibariki jina lako Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze ukuu wako. Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa Sio mkono wako Baba, kipunguni tungekuwa wapi? E Baba, kama sio mkono wako Yesu, oh, mkono wako. Unaweza ukacheza kwa Bwana. Come on, come on. Vigelegele kwa Bwana. Mkono wako Bwana umetubeba, umetuketisha mahali pa juu. Kama sio mkono wako, mkono wako, mkono wako, kama si mkono wako, kama si mkono wako, mkono wako, tungekuwa kipunguni. Kama sio mkono wa Bwana, mkono wako, tungekuwa kama si rehema zako, kama si rehema zako, rehema zako, tungekuwa kama si rehema zako, kama si rehema zako, rehema zako, tungekuwa kama sio rehema zako, rehema zako, rehema zako, tungekuwa kama sio mkono wako, kama si mkono wako, mkono wako, tungekuwa kama sio mkono wako, mkono wako, mkono wako, tungekuwa. Waliobebwa na mkono wa Bwana wacheze kwa Bwana. Celebrate, Cheza kwa Bwana kwa furaha sasa. Come on. Ah, hilo huyo linapotajwa shetani, jina la Yesu huyo amejipa hilo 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 linapotajwa shetani ameanguka chini, huyo ameanguka chini, ameanguka chini, ameanguka chini, ameanguka chini, ameanguka. Shetani ameshindwa, ameshindwa. Oh, amina, oh, amina, amina, usifiwe. Amina, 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 oh, amina, ame, amina, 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 amina. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Bariki, bariki, bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Bariki, bariki, bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu. Come on. Celebrate, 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 celebrate. Amina, amina, amina. Usifiwe Jehova. Amina, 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 amina. Usifiwe. Oh, amina, amina. Eh. Pigie Bwana makofi yako na vigelegele. Fadhili zako ni za milele, utukufu kwa matendo makuu ambayo Bwana ametufanyia, tunaenda kumtukuza jina lake. Haleluya. Bwana, tunalitukuza jina lako takatifu,
Fadhili zako ni za milele, utukuzwe, umetenda mema Baba,
utukuzwe, ubarikiwe milele, ubarikiwe milele, fadhili zako
ubarikiwe milele. Fadhili zako ni za milele, utukuzwe, umetenda mema Baba,
utukuzwe, tunamsha, ubarikiwe milele, ubarikiwe fadhili zako.
ubarikiwe milele. Fadhili zako ni za milele, utukuzwe, umetenda mema Baba,
Kwa furaha mtukuze Bwana, umetenda mema, ubarikiwe milele Baba, ubarikiwe milele, fadhili zako ni za milele.
ubarikiwe milele. Fadhili zako ni za milele, utukuzwe, umetenda mema Baba,
Bwana utukuzwe, umetenda, barikiwe jina lako Baba, ubarikiwe.
ubarikiwe milele. Fadhili zako ni za milele, utukuzwe, umetenda mema Baba.
Unaweza ukamwinulia Bwana mikono yako juu ukambariki. Haleluya. Zungusha tu kitambaa chako kwa Bwana. Come on.
Asante Yesu, asante Yesu. Wewe ni Mungu wastahili heshima Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana yote. Haleluya, haleluya Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Unaweza ukamimina tu moyo wako mbele za Bwana, ukiyatafakari tu matendo makuu ambayo Bwana amekutendea na kukufanyia, ambayo ametutendea kama kanisa, yatuongoze kwenye moyo wa shukrani wa kuliadhimisha jina lake. Haleluya. Oh, haleluya. Ninakupenda ewe Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Ninakupenda ewe Yesu. Haleluya. Haleluya. Ninakupenda ewe Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Ninakupenda, nakupenda ewe Yesu. Amen. Haleluya. Mwinulie tu Bwana sauti yako. Bwana ninakupenda, kupenda wewe uliyenipenda kwanza Bwana Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Ninakupenda wewe Yesu, wewe Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.
Nakupenda wewe Yesu.
Haleluya Bwana Yesu. Haleluya. Ninakushukuru ewe Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Ninakushukuru ewe Yesu. Haleluya. Ninakushukuru, ninakushukuru ewe Yesu. Amen. Haleluya. We Yesu, ninasema asante Bwana. Bwana umetutendea mambo makubwa, hata tukushukuru. Na ushukuru ewe Yesu kwa matendo ambayo Bwana umetufanyia, acha nikushukuru. Shukuru tu Bwana kwa ajili ya matendo makuu ambayo Bwana amekufanyia. Amekutia nguvu hata ulipokuwa umechoka. Bwana alikubeba kama tai. We Yesu nakushukuru, we Baba nakushukuru, Mungu wangu nakushukuru.
Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya.
Nainua mikono yangu Baba, nainua sauti yangu kwako, nainua sauti yangu kwako.
Fumba tu macho yako, tafakari matendo makuu. Usishangae, fumba tu macho yako na tafakari matendo makuu ya Mungu wakati mtumishi wa Mungu anatuombea jina Bwana.
We Yesu, we Yesu,
Ni wewe, ni wewe Yesu.
we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu.
Ni wewe, ni wewe Yesu. Shazavakatakabaketo.
Ziko nyakati ambazo naweza ukashindwa hata kuinua sauti yako, Lakini ili mradi Bwana amekufanya ukuwepo nyumbani mwako.
Rapakatapaketo. Yes, Lord, yes, Lord.
Shukuru tu Bwana wa majeshi, shukuru tu Bwana, usikumbuke fadhili zake ambazo amekutendea, yakumbuke matendo yake ambayo amekutendea.
Yes, Lord, yes. Tumeleta mioyo. Tumeleta mioyo wasotifakata. Ratapakatosketebeketo.
Ukalie mbele zake Bwana.
Shatatapakatosketeberia. Rapakatapakatosketebe.
We Yesu, we Yesu,
Eketeriedi, eriedi keterieda, eriesi, eriedi, eriedi, erie keteriede, de, siedi, ariedi, si keteriedi, eriedi, iko, ikorie, iko siketerie, erie, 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 si keteriede.
pigie tu Baba mikono mwanadamu kushukuru, Bwana ukaze, usiache Bwana unyamaze. Bwana anatupa hatua kupitia kushukuru. Bwana anatupa hatua, hatua ya kushukuru, kupitia shukurani zako. Kusema mbele za Bwana, anakupa furaha, anakurejeshea yale yote ambayo hayakukamilika. We thank you, Lord. We thank you, Lord.
Erita, Sherie de Sherie Beketa, Erie de Betie de Kete, Arada Bakato Sieda Bakata,
We thank you, Lord. We thank you, Lord. We Yesu,
Karada Baba Baba Bos, Erie de Bekete de Bos, Sieda de Bekete de Uliyoyatenda ni mengi Mungu,
we Yesu, we Yesu, asante Yesu,
maneno ya vinywa vyetu hayatoshi. Erie katesie de Bekete.
wewe usiyelala kwa ajili yetu Bwana,
Ni wewe uliyetunza familia zetu, ni wewe uliyeshika watoto wetu Bwana, ni wewe uliyetunza ndoa zetu,
tunasema asante Baba. Usiache mguu wetu usogezwe, usiache adui akatumeza, usiache Bwana mtego wa adui ukatunasa.
ni wewe uliyetunza watoto wetu, ni wewe uliyetunza watoto wetu, ni wewe uliyetunza kazi zetu. Erieda, erieda, esie, esieda,
Bwana umetupendelea, Bwana umetupendelea sisi, Bwana amenipendelea mimi.
erieda, esie, erieda, shedie.
Mimi ni nani Mungu? Mimi ni nani mbele zako Bwana? Mimi ni nani mbele zako? Acha tu nikushukuru Yesu, acha tu nikushukuru Bwana. Mimi sistahili Bwana, mimi sistahili Yesu, mimi sistahili. Ribose. Afya hii, afya hii, neema hii, umenipea. Vyote nilivyo navyo, vyote nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipea. Afya hii, afya hii, neema hii, umenipea. Bwana umenipendelea, Yesu umenipendelea. Bwana umenipendelea, umenipendelea. Yesu umetupendelea watoto wako, umetupendelea. Bwana umetupendelea, umetupendelea. Yesu umetupendelea, umetupendelea.
Yes, Karados Eliamakatariadaba Eliedos eti. Mungu anatamani kusikia shukurani zako, anakuongeza nguvu zaidi na zaidi kadri unavyozidi kumshukuru, kadri unavyozidi kupendana na yeye, anakuongeza nguvu zaidi. Shadabakatadadaba shadedebeketadedebeketadadaba shadabakatadabakasutedebeketede.
Ariadosikatadedebekesutadiadaba erabakatadiadorobosiadebakatadadaba. Tafakari tu matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye maisha ya Kipunguni. Tafakari matendo makuu, namna ambavyo Bwana amekuvusha kwenye kazi yako. Wakati sifa zake zi kinywani mwangu daima, katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikia wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami. Daudi akasema, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Kipunguni, mtukuzeni Bwana pamoja nami, tuliadhimishe jina lake pamoja, kwa matendo yake makuu, kwa matendo yake makuu, kwa uweza wake mkuu. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, ye Kipunguni, tuliadhimishe jina lake pamoja. Haijalishi mazingira tunayopitia, mtukuzeni Bwana pamoja nami, tuliadhimishe jina lake pamoja. Na anasema nalimtafuta Bwana. Njooni enyi wana msikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Anasema ni nani apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona. Shatapakata rapakato rapakato. Bwana anasema macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake huelekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, anayeondoa kumbukumbu lao duniani. Anasema walilia, walilia, naye Bwana akawasikia. Unapolia Bwana anakusikia. Anasema walilia, naye Bwana akawasikia, akawaponya na tabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Uhifadhi mifupa yake, hautavunjika hata mmoja, hautavunjika hata mmoja, lakini mwovu atapotezwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Shatabakata shatebeketusketebe repakatadaba. Ongeza tena zaidi, shatabakata. Inawezekana kwa kukaa kwako kwenye uwepo wa Mungu, familia yako inavuka, familia yako inavuka. Inawezekana wewe kwa kukaa kwenye uwepo wa Mungu, ukoo wako unavuka. Shatabakata repeketosketebeketa repakatadaba shatebekete repeketorobo repakata. We won't settle for less. We won't settle for less. Hatutaridhika na hatua tulio nayo, tunatamani twende hatua zaidi, twende hatua zaidi, twende hatua zaidi. Shatepeketa rapakato shatabakato. Inawezekana wewe ukoo wako kuna watu wengi bado wanaabudu mizimu, wanaabudu mizimu, wanaabudu mizimu ya ukoo. Simama kwenye nafasi, mwambie Bwana nitie nguvu. Anawapa nguvu wasio na uwezo, anawaongezea nguvu wasio na uwezo. Bwana nipe nguvu za kuvuka. Inawezekana familia inakutegemea. Mimi sizungumzi na yule ambaye ana maisha ya kuridhika, nazungumza na mtu ambaye familia yake inamtegemea, watoto wake wanamtegemea, wadogo zake wanamtegemea, wazazi wake wanamtegemea, na anaona kuna mahali hata yeye mwenyewe hawezi kujibeba, lakini anatakiwa kubeba wengine. Mungu anaachilia nguvu. Repakoshanda reketoria bakatai retepeketerebo repakoshanda karadabakatadaba shatebeketo rapakato. Natamani kuona watu wanaoomba, natamani kuona watu wanaoomba, natamani kuona watu wanaoomba. Shande shatabakata. Natamani kuona watu wanaoomba, watu wanaoomba ambao wanasema Mungu ninakutaka wewe, ambao wanasema ninakutaka Bwana pamoja na nguvu zako. Shande beketesa areketoria bakata arepakatosketebe repekeriebe ripokoshanda kerapako repakoshanda karepako. Ongeza tena zaidi, hatua nyingine zaidi, uingie patakatifu patakatifu, uingie patakatifu patakatifu, usemezane naye, usemezane naye, usemezane naye, usikae kimya, usikae kimya. Uingie patakatifu patakatifu, usemezane naye, mwambie Bwana nimechoka kukaa mahali hapa, nataka niende hatua nyingine. Shatabakata shanderebeketa repakoriabakata repakatoskete repokoraba repakoshanda. Usikae kimya, usikae kimya. Shatebeketa mpaka kule nyuma, usikae kimya. Shatabakata repokoroboshanda karepakoriabakoto repakoriabashanda repakoriabashanda. Achia simu, wewe uliyeshika simu, achia hiyo simu. Wewe uliyeshika simu, achia hiyo simu. Nataka mtu anayeomba, nataka mtu anayeomba, nataka mtu anayeomba, nataka mtu anayeomba, nataka mtu anayeomba. Tuko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, hatuko kwenye mizaa, tuko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Tuko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Shatabakato rapakatoskete repakata rekete repeketorobo rapakataraba rekaterebe rapoko shakata reketoriabakata repakato shanderebegeta. Nyewote mliokaa naomba msimame juu, naomba msimame juu. Mliokaa simama juu. Shatebeketo rapakata rapakato. Nataka kuona watu wanaoomba. Kipunguni, sikia neno la Bwana. Nataka kuona watu wanaoomba. Shatabakata rapakato. Wewe unayeona unahitaji nguvu zaidi, unaweza ukasogea kwenye madhabahu. Unaweza ukasogea kwenye madhabahu, piga magoti, omba, mwambie Mungu niongezee uwezo. Usiridhike kukaa mahali ulipo. Usiridhike kukaa kwenye hatua ulipo. Shandabakato repokotorobo shatabakata repakato repokotobo repakoroba shata repokorobo shanda repakata rekato. Mungu akuongeze nguvu zaidi. Endelea tu, usikae kiasarasara. Usikae kiasarasara. Shatabakata shadabakato rapakato repakato. Kipunguni ni jeshi la waombaji, sio watu wanaokuja kuzuga kanisani. Sio watu wanaokuja kuzuga kanisani. Shatebeketo. Mungu anatengeneza jeshi la waombaji. Shatebeketo rapakatorobo shaka rakataraba reketo sekete. Mungu akuongeze nguvu zaidi. Mungu akuongeze nguvu zaidi. Mungu akuongeze nguvu zaidi. Shatabakata repeketorobo repakato reketo repakato shanderebekete. Mungu akuongeze nguvu zaidi. Mungu akuongeze nguvu zaidi. Hautalia machozi tena. Hautalia machozi zaidi tena. Utalia machozi ya furaha. Utalia machozi ya furaha ukimshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda kwako. Utalia machozi ya furaha. Shatepeketo repeketorobo repeketo. Akuongeze nguvu zaidi. Akuongeze nguvu zaidi. Akuongeze nguvu zaidi. Shatabakata repeketorobo rapakata reketo shandebebeketo repeketo repeketo diamante repeketo shaketerebo repeketo. Nguvu zaidi, nguvu zaidi, nguvu zaidi za Roho Mtakatifu.
Niongeze zaidi Bwana.
Nguvu zaidi, nguvu zaidi.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Shatepekete. Nguvu zaidi, nguvu zaidi. Shatepeketa.
Baraka zaidi Bwana.
Shadabakatori. Shatepekete.
Bwana, yani maombi
Reketebeketo. Karepakatoria. Shanderebeketori. Repakato. Shatabakato. Hatujui siku mbili tatu mbele, inawezekana shetani amepanga ajali ya kukumaliza. Unapokaa kwenye uwepo wake, unapokaa kwenye uwepo wake, nguvu zake zinazaliwa ndani yako. Utakaa salama. Shatabakata shanderepeketo ariketoria repakato repeketo repakato. Inawezekana adui alifikiri ya kwamba tutakwamia hapa ujenzi. Hakujua ya kwamba tunajua ya kwamba tunatakiwa tu kukaa kwenye uwepo wake. Tuongeze nguvu zaidi, tuongeze nguvu zaidi, tuongeze stamina zaidi, stamina zaidi, stamina zaidi. Hatutapungukiwa kwenye uchumi. Tutatoa sadaka za ujenzi na tutafanya vitu vyetu. Tutatoa sadaka za ujenzi na tutamaliza project zetu. Nguvu zaidi, nguvu zaidi. Shatabakata reketo shakata reketo rapako reketo shando ropokotoroboa. Atauisha na kazi zenu zilizo katika hali ya kufa. Shatabakata rapakato rekataraba repakato. Omba, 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 omba. Omba, usikae kimya, omba, omba. Usikae kimya, omba, omba. Usikae kimya, omba, omba. Usikae kimya. Omba, usikae kimya. Omba, usikae kimya. Mungu akuvushe kwenye hiyo hatua. Omba, usikae kimya. Usikae kimya, omba, usikae kimya. Usikae kimya. Omba, usikae kimya. Omba, usikae kimya. Hata kwa ajili ya wale wagonjwa, omba, usikae kimya. Mwambie Bwana, nimekuja kwenye madhabahu yako. Mwambie tu Bwana, nimekuja kwenye madhabahu yako. Nimewaleta kwenye madhabahu yako. Ni wewe unayeweza kuponya, ni wewe. Mwambie tu Bwana, usiogope. Shataba rapakato shanderebeketo rapakato shanderebeketo repakata. Hata kwa ajili ya wale wagonjwa walioko nyumbani, mwambie tu Bwana, mwambie shatepeketo rapa, mwambie, mwambie shandebeketo shatapakato diabakato shandebeketorebe erepeketo. Zipo nguvu mahali hapa. Wewe ambaye unashindwa kuelewa, nasema zipo nguvu mahali hapa za kukuvusha.
Kukupeleka kwenye msimu mpya. Shandebeketo areketo shandorobokoto repeketoria repeketo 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 repeketetele. Mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia.
Mwambie,
Yesu mwambie,
mwambie Yesu,
mwambie tu, mwambie tu. Shazavakatadaba
mwambie,
radiesietedebekete.
mwambie, anaweza yote, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie leo, mwambie,
Tumebakiza dakika chache tu, mwambie, usikae kimya. Shazevakatadaba shidia Yesu ndiye Yesu anavakataya.
mwambie sasa,
Mwambie tu kwenye uwepo wake, kwenye uwepo wake namna hii ukimwambia anasikia.
anaweza Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie leo, mwambie Bwana, mwambie Yesu,
Shazavakatabakata shazedeveketolobosiedeba. Ndio, mwambie tu. Yes.
anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu,
Mwambie tu, mwambie kwenye hiyo hatua unataka kuvuka, mwambie. Mwambie.
anaweza yote Yesu,
Mwambie anaweza yote, lakini anasema anafanya kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako.
atakushindia Yesu, anaweza yote Baba, anaweza yote Yesu,
Shatapakata shadimakatadaba yote, mwambie atakushindia, mwambie anaweza yote, mwambie.
atakushindia Yesu, anaweza yote, mwambie
Siadinamani. Endelea tu, kuna watu ambao bado hawajamalizana na Mungu. Endelea tu, endelea tu, endelea. Shadi makata. Mungu ametupa nafasi nzuri sana namna hii kukaa kwenye uwepo wake. Shatabakatanaba ratapakatosketebe erabababu shandedebeketedebe shandebeketedebe siedima shandabakatadaba siedananamande rato sianamando robo siedebe eradisketelebe shandarabakatanaba rapakatesketebe erabababu shatedebe rapakatanaba rakatarabusietelebe. Endelea tu, endelea tu, zimebaki dakika chache. Endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, usikae kimya, usikae kimya. Hatutaki kuona watu wavivu. Hili ni jeshi. Mungu anatengeneza jeshi. Mungu anatengeneza kizazi cha wanaomtafuta yeye, kizazi cha Yakobo kinachomtafuta uso wake. Shatabakatadadaba harababobo shatadadaba ratapakatadadaba shandedebeketa. Hatutabaki kama jinsi tulivyo, mradi tumeingia kwenye uwepo wake. Hatutabaki kama jinsi tulivyo. Shatadadabe rapakatanaba rekasotadadaba shandarabakato. Liseme litaje, je, ni jambo kanilo yeye asilo liweza?
jambo yeye asiloliweza, kwani ni jambo lipi
Ni jambo gani hilo yeye asilo liweza?
yeye asiloliweza? Kwani ni jambo gani?
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza?
Yeye asilo, kwani ni jambo gani ambalo Bwana
Ni jambo lipi? Ni Mungu wa wote wenye mwili, wala hakuna jambo linalomshinda. Asilo liweza.
liseme,
Liseme, litaje,
liseme,
Mwenyewe. Come on.
Liseme,
Iseme. Come on, sing it. Litaje.
liseme,
Litaje. Ni jambo lipi hilo? Yeah.
liwe
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
je
Kuna neno gumu lolote
usilo
usilo liweza.
liweza. Kuna neno
Kuna neno, kuna neno. Tuimbe wote kwa pamoja. Usilo. Anaweza hata kumalizia sehemu iliyobaki ya ujenzi. Je, kuna neno, je, kuna neno,
kuna neno
kuna neno gumu. Tunaweza tukaimba tena pamoja kwa sauti kubwa, tukitangaza matendo makuu ya Mungu. Turudie tena kwa sauti ya nguvu zaidi. Iwe kuna
neno
kuna neno, kuna neno usilo liweza.
je
Kuna neno, kuna gumu lolote
usilo
usilo liweza,
usilo
usilo liweza,
usilo
usilo liweza, usilo, usilo liweza,
Bwana usilo
usilo liweza.
Bwana usilo
Liweza.
Unaelewa namna Mungu anapotupa nyimbo za namna hii kuonyesha ukuu wake. Amesema liseme, kama kuna jambo lolote gumu litaje kwenye madhabahu yake. Amesema, na anasema hakuna neno lililo gumu kwake. Manake kuna watu inawezekana bado wana hofu, kuna vitu ambavyo Mungu amewapa kufanya lakini ndani yao bado wana hofu. Na Roho Mtakatifu ananiongoza, mchungaji ataomba kwa ajili yetu wote. Chochote ambacho kimeweka hofu ndani yetu kwamba hicho unatoka kukifanya hakitafanikiwa. Inawezekana ni kwenye masomo, wanasema hutafanikiwa. Sasa Roho Mtakatifu anasema hakuna jambo ambalo analishindwa. Ndio maana anasema litaje, liseme. Alafu anasema hakuna neno. Yeremia 33 ile mstari wa 3 anasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote lililo gumu kwake? Hakuna neno lililo gumu kwake. Nataka mchungaji, naomba mchungaji atuombee yeye kama kuhani wa madhabahu, nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kufanikiwa katika chochote ambacho Mungu anatupa kukifanya. Kama kuna roho ya hofu, hofu inapoingia ndani yetu manake inaondoa imani. Kinyume cha hofu cha imani ni hofu. Hofu ikiingia ndani yako manake imani ya kwamba Mungu anaweza kufanya inaondoka. Ndio maana Mungu anasisitiza kwenye nyimbo, hakuna neno lililo gumu kwake. Je, kuna neno gumu? Litaje, liseme. Anasema manake anatujibu kwamba hata kitu ambacho kimebaki hapa kwa ajili ya ujenzi yeye atafanya, atamaliza. Usiogope e kipunguni. Hili ni neno la Bwana. Usiogope e kipunguni. Bwana ni Mungu wa wote wenye mwili na hakuna neno linalowashinda. Tunaweza tukasogea mbele na mchungaji atakuwa anaomba kwa ajili yetu. Shadabahasatiama karabashatadiamande shedivahadianamande.
liwe
Hofu ikiondoka inaingia imani na nguvu na ujasiri. Hatukupewa roho ya woga, bali ya upendo, ya imani na moyo wa kiasi.
Bwana
Usilo, usilo,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru Mungu, ninakutukuza Jehova Mungu uliye hai.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu unayeweza yote Baba, hakuna lisilowezekana kwako Mungu wetu uliye mwema.
Yes, Lord.
Na ndio maana unasema niite nami nitakuitikia, tena nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua.
Yes, Lord.
Ndio maana Mungu tumekuja kwenye madhabahu yako, tunatamani kuyaona tusiyoyajua, tunatamani kuyafikia tusiyoyaona, tunatamani kuyafikia tusiyoyajua.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ee Mungu wa rehema, tuinue mfalme mwema, tupe imani mfalme wa amani, tujaze imani, tujaze nguvu, tujaze ujasiri ya Mungu wetu uliye mwaminifu, tuwezeshe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Yes, Lord. Kaza di fahazo di makata. Shadi na makata da ma. Yes, Lord. Yes, Tiana katalia. Parados yadina ma. Kasudi bakata.
Tuondolee hofu ndani ya maisha yetu, tuondolee hofu ndani ya maisha yetu, tuondolee hofu ndani ya mioyo yetu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, tuko mbele zako Baba, tutie nguvu ya ujasiri, tutie nguvu ya imani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kasudi ma.
Tunajimimina mbele zako Bwana, tunapondeka mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu uliye mwema, asante Mungu wetu uliye mwaminifu. Wewe unaweza kumwinua mnyonge kutoka chini kwenda juu. Hivyo Mungu, tunatamani kuinuliwa, tunatamani kujazwa nguvu zako, tunatamani kujazwa ujasiri ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Kasudi ma. Yes, Lord. Tujaze nguvu zako Bwana. Tujaze nguvu zako. Tujaze nguvu zako.
Inawezekana wengine wamekata tamaa ya maisha, wengine wamekata tamaa katika maisha yao, wamekata tamaa kwenye utumishi wao, wamekata tamaa kwenye mafanikio yao, lakini Mungu, tumekuja kwenye madhabahu yako Baba wa mbingu na nchi, mfalme wa amani.
Yes, Satadia ma. Yes, Lord.
Baba, tunaomba utujaze nguvu mpya, tuwezeshe mfalme mwema, tuwezeshe Mungu wetu uliye mwaminifu, turudishie tumaini tulipopoteza tumaini, turudishie nguvu tulipokata tamaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tuwezeshe Mungu hata kwenda hatua nyingine, tuwezeshe Mungu hata kumalizia hili jengo Baba palipobakia.
Yes, Lord.
Tuna imani kabisa Mungu, inawezekana mioyo yetu imejawa na hofu kwamba itawezekanaje, kwamba tutafanya nini, kwamba itawezekanaje, tutapata wapi fedha? Lakini Mungu umesema mali zote ni zako Baba.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Umesema dhahabu ni zako mfalme mwema.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Umesema umetupa bure, nasi tutoe bure.
We receive it.
Tuko tayari kutoa kwa ajili ya kazi yako, tuko tayari kutoa kwa ajili ya kazi yako, tuko tayari Mungu, tuko tayari.
Yes, Lord. Yes, Lord. Asadianama.
Tutumie upendavyo Baba, tutumie upendavyo Jehova. Tuko tayari mfalme mwema, tumepungua ili utukufu wako uinuliwe, tumepungua ili utukufu wako uinuliwe.
Yes, Lord.
Simama peke yako Mungu wetu uliye mwaminifu, simama peke yako Simba wa kabila la Yuda, simama peke yako mfalme mwema. Watazame watoto wako wa kike kwa wa kiume Baba, tuna imani na wewe mfalme mwema, ndio maana tumekukimbilia wewe mfalme wa amani.
Yes, Lord.
Asante Mungu kwa kuwa umetujaza nguvu mpya. Asante Mungu kwa kutupa tumaini jipya. Asante Mungu kwa kutuwezesha. Asante Mungu kwa kutupa ujasiri wa kusimama tena kwa majira mengine mapya. E Mungu wa rehema, utusaidie mfalme mwema, utusaidie Mungu wetu uliye hai. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wa karibu utokao kwako, tunahitaji msaada wa karibu utokao kwako Baba, katika jina la Yesu. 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 Oh, rikarabosika.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu peke yako unayeweza. Wewe ni Mungu peke yako unayetenda.
Arabaswatadabada.
Wewe ni Mungu peke yako unayejibu.
Makadeti.
Wewe ni Mungu peke yako, hakuna mwingine kama wewe Baba, hakuna mwingine kama wewe. Unayeponya ni wewe, unayeweza ni wewe, unayetenda ni wewe, unayejibu ni wewe Baba. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, ni wewe Baba. Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Baba wa milele, hakuna mwingine kama wewe. Ndio maana
Yes, Lord.
Yesu, tupe majira mapya, katika majira mapya, tupe hatua nyingine Bwana, tupe hatua nyingine, tupe hatua za kuongezeka, tupe hatua za imani, tujaze hatua za imani Baba, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Asante.
Asante Mungu wetu uliye mwema, asante Mungu wetu uliye mwaminifu, asante Baba, asante, asante Mungu wetu uliye mwaminifu.
Thank you, Lord Jesus.
Baba, tumeomba tukiamini kwamba umetenda na utaendelea kutenda katika jina la Yesu, amen.
Amen. Yes. Pige makofi mengi zaidi, mengi zaidi, mengi zaidi. Tunapoenda kukaa, tupige makofi mengi zaidi. Imekuwa, imekuwa, imekuwa sawa sawa na matamko ambayo mchungaji na kuhani wa madhabahu ametamka. Imekuwa, imekuwa. Endelea kumshangilia tu Mungu kwa kelele za ushindi. Kama kuna vigelegele vya mama, piga vigelegele. Vigelegele vingi zaidi. Haleluya. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Yes. Sasa tunamaliza, nataka niseme hivi, tunamaliza hapa, nataka niseme hivi kabla sijamkabidhi mchungaji. Kwa maombi haya, kama kuna chochote ambacho ulikuwa na hofu kuanza kukifanya, kuanzia sasa nenda kakifanya.
Amen.
Nasema hivi, kuanzia sasa nenda kaanze kukifanya.
Amen.
Kwa hatua imani kidogo hivyo hivyo, utakapoanza Mungu ndipo atakapokuwa anaachilia nguvu zaidi.
Amen.
Una kiwanja chako ulikuwa unaogopa kuanza kujenga, hata tafuta matofali machache, anza kujenga. Utakapoanza Mungu ataachilia nguvu kama vile alivyoachilia nguvu kwetu. Anza kidogo hivyo hivyo, usiogope. Ulikuwa unasema mtaji wangu ni mdogo, hii siwezi kuanza biashara. Anzia huo huo ulio nao, anza kufanya. Anza kufanya. Anza kufanya. Usione kama umechelewa. Usione kama umechelewa. Asante. Usione kama umechelewa. Anza kufanya. Anza kufanya. Nilikuwa nawapa habari hapa kwamba nilikuwa mimi naona kama sasa mzazi wangu kama ni mzembe. Yaani hapa amejenga mpaka alipata ajali mwaka 95 akafariki. Mpaka amefariki hii nyumba aliyojenga, nikasema mimi yani niona kama mzee wangu alikuwa mzembe. Nikasema nilipanga mipango yangu kabisa. Niliwahadithia hiyo habari. Sikuwamalizia nafikiri. Nilipanga mipango yangu, nikasema mimi nitahakikisha kabla sijaoa nitakuwa nimejenga nyumba yangu, nitakuwa na gari zuri. Bwana we. Napata mtoto wa kwanza hata nyumba ya kupanga sina. Mtoto wa pili nimepata niko nyumba ya kupanga, nikasema Mungu nisamehe. Kumbe nilikuwa namuona kama mzee wangu ni mzembe. Kumbe sikuwa sijui anachopambana nacho. Ndio nikaelewa sasa kwamba maisha yako namna gani. Sometimes unaweza kuwa unawatazama watu nafikiri kwamba labda ni wazembe sana. Sio wazembe, kuna vitu vinawavuta nyuma. Kwa hiyo ni kukomaa, tusikae tu kizembe kizembe nasema itakuwa tu hivyo hivyo we. Ulimwengu wa roho ni vita.
Sana.
Kuna watu wanakesha ili wewe usipate, yeye apate. Wewe usipokesha kuomba nafikiri vitatokea tu hivi.
Havitokei.
Wengine ni ndugu, sio kwamba eti mzee Msigo. Wengine ni ndugu. Sio kwamba ni watu wa mbali. Wanasema huyu naye akifanikiwa kwenye ukoo wetu atakuwa anajisikia sana. Bora awe kama sisi. Akati wewe ukifanikiwa unawasaidia, lakini wao wanakuvuta ili uwe kama wao. Sasa wote mkiwa sawa, nani atamsaidia mwenzie?
Umeona?
Umeona hizo roho za kimaskini zinapokuwa? Roho za kimaskini zimeambatana na uchawi ndani yake.
Sana.
Unawasaidia watu wao wao wanaokuangamiza. Sasa unakuwaje unakata tawi la ulilokalia? Si unaangamia mwenyewe. Ndio familia za Kiafrika ziko hivyo, nyingi sana ziko hivyo. Sio za kuinuana, ni makabila machache sana ambayo mtu akiinuka anamvuta na mwingine anasema tuinuke tuwe wengi ili mimi nikimsaidia huyu, huyu naye akiinuka atasaidia wengine. Haleluya. Anzia hapo hapo. Anzia hapo hapo. Usiogope. Maombi ambayo tumepokea hapa kutoka kwa kuhani, iwe ni mbegu, iwe ni mtaji, anzia hapo hapo, usiogope. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Usiogope, Bwana amekwisha kufanya. Haleluya. Amefanya.